Du, Netanyahu apata pigo jingine. Tutakumbuka siku za hivi karibuni Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alipoteza mshirika mwingine, lakini pia amepoteza mshirika mwingine katika serikali yake ya muungano baada ya chama cha Shas kuripotiwa kujiondoa serikalini siku ya jana Jumatano. Haya yanatokea wakati mzozo kuhusu utumishi wa kijeshi wa lazima kwa wanaume wa Kiorthodox wenye imani kali ukizidi kufukuta, ambapo serikali ya Netanyahu inakabiliwa na kitisho cha kusambaratika. Kulingana na vyombo vya habari vya Israel, chama cha Kiorthodox chenye misimamo mikali cha Shas kimetangaza kuachia nyadhifa zake zote serikalini, lakini kimesisitiza kwamba hakijiungi na upinzani. Kiongozi wa upinzani Yair Lapid alidai kwamba Israel inaongozwa na serikali ya wachache kufuatia kujiondoa kwa Shas, huku baadhi ya vyombo pia vikiripoti kwamba serikali ya Netanyahu imepoteza wingi wake bungeni. Kujiondoa kwa chama cha Shas serikalini kunakuja baada ya chama kingine cha itikadi kali za Kiorthodox cha United Torah Judaism kujitenga na serikali siku moja kabla ya suala hilo hilo.